Hello guys, mko aje? Mi niko poa. Karibu kwa YouTube channel yangu. My name is Sarah Brainy. Welcome guys. Leo nilikuwa nataka kuongea ile siku yenye niliingia kwa hii nyumba vile ilikuwa. Kuna watu wananiulizanga, kuna watu waliona story yangu kwa channel zingine wananiuliza, mbona Sarah ulikubali kuangalia sijui mbuzi, kuangalia ngamia? Sasa wacha niwapatie story kidogo niwanguzie. Hiyo itakuwa ni story ya kwanza. Wakati mi nilikuja, nilifika Riyadh. Riyadh nikapandishwa, mi hata sikuwa najua, tukafika kwa ofisi, kufika kwa ofisi tukatoka jioni jioni, usiku usiku, saa moja moja, wakanipeleka kwa stendi ya basi. Mi sikuwa najua hata nilikuwa naenda wapi. Mi nilikuwa nafikiri napelekwa kwa bosi, ni hapo karibu. Sikuwa najua kama kuna safari ingine ya kuenda mbali. Sasa tukaenda na hao watu hapo, wakanichukua zile mapicha zao mnajua. Wakaniambia kaa hapa mpaka saa 4 utaingia namba 8. Kuna mlango namba 8. Namba 8 ikifika saa 4 utaenda kuingia namba 8 waoneshe tiketi yako. Mi nikaingia namba 8 nikawaonesha tiketi, basi kaanza kuondoka. Bahati nzuri nashukuru sana, nilipata mandreva walikuwa wa Kenya. Na unajua umetoka Kenya, chakula ni ile ya ndege, umekuja kwa ofisi, hakuna chakula, umepanda hiyo gari, hujakula. Yaani chakula ni ile ulikula tu kwa ndege peke yake, hujakula na sahii ni usiku. Sasa hao mandreva wakaingia, nikaona konda alikuwa Mkenya. Akasema akaniuliza nyinyi ni kabila gani? Si tukawaambia si ni Wakenya. Ah, wakaongea Kiswahili nikawapata na watu wa Mombasa. Hao madereva nawashukuru sana sana sana. Tukaingia, tulikuwa mimi na msichana mwingine alikuwa anaenda mbele yangu na 8 hours. Alikuwa anaenda mbele yangu. Tukaingia gari. Tukaingia gari. Tukafika mahali akatuambia sisi tunakulanga. Kumbe huku ni kama Kenya tu vile watu wanaendanga, mkienda Mombasa mtituandei wa madereva wanashuka wanakula bure. Akasema mimi nitawachukulia chakula mtakula. Tukachukuliwa chakula na huyo msichana tukakula, tukakuja vizuri. Sasa kitu iliyonishangaza saa 12 jua inaanza kuwaka. Namuuliza hatujafika, anasema mtafika huko saa 2:30 ya asubuhi. Nilifika huko saa 2:30 ya asubuhi. Wacha niingie tu kwa nyumba hivi. Na mi niliuliza jameni, huku ni wapi? Ushai kufika mahali ukachanganyikiwa? By the way, mi nilichanganyikiwa kabisa. Yaani ukachanganyikiwa kabisa ni nini inaendelea. Yaani huku Arabuni kuna sehemu guys, ukifika utaona hata siku moja. Mi siku moja niliona kama siku 1,000. Iliona nimemaliza siku moja hapa nikaona kama nimekaa miaka 2, nimemaliza contract tayari. Guys, mimi wacha nifike hapa. Nikuje tukuje na shosho tukatengeneza hii room yangu, wakanipa chakula, ni chai. Manake nilifika saa 2:30 asubuhi nikakunywa chai, nikamaliza chai. Tukakaa akaniambia nenda ukalale alafu utakuja baadaye. Nikaenda nikapewa chakula, mi nikauliza tunaweza rudi kwa rumu yangu nikakula? Wakaniambia yeye nenda. Nikakuja hapa nakwambia, mimi nilikuwa naona mbuzi zikiwa kule mbali, nilikuwa natamani hata kufika kwa hizo mbuzi. Yaani ushaikaa mahali hauna simu, simu yenye uko nao ni kabambe, una hata yani una chochote kile unaona. Hata mimi nilisomanga Biblia, Biblia nilisoma yote ikaisha, nilisoma Biblia yote ikaisha, kwa sababu nilikuwa naona nimeboeka. Yaani huku kwetu hapana. Kama ni watu kuja huku kwetu hapana, lakini nilizoea. Sasa nikaangalia nikaona mbuzi. Ile siku shosho aliniambia twende tukaekee hizo mbuzi maji. Hey, hiyo siku nilisikia raha wadau, niliona raha. Yaani tu kupiga step kutoka kwa hii nyumba kusonga songa mbele kidogo, angalau nipate hata jua kidogo mbele. Mi niliona kama miujiza. Akaniuliza unaweza kuwekea mbuzi maji? Nikamwambia ehe. Mi nikaanza kuwekea mbuzi maji. Mwanzo wakati hata hatukuelewana pesa, lakini zilikuwa wakati aliongeza zikakuwa 10, nikamwambia hapana. Sasa tutaelewana, tutaelewana hizi mbuzi nitakuwa naziangalia na ngapi? Manake mi nikikuja kulikuwa na mzee alikuwa anaangalia.
Tukaelewana na shosho akaniambia nitakupatia hii na tukaelewana, hiyo iko kando ya mshahara wangu hapo, nikashukuru. Kwa hivyo ukiona mtu anaanza kufanya kazi ingine, jiulize kwanza. Usianze, kuna watu wanaonanga msichana analinda mbuzi TikTok, anaona ilikuwa ni kupenda kwake tu, alipata mambuzi. Kuna changamoto unakuja unakaa hapa. Mi niliona nimefika mbinguni, niko nchi gani, niko wapi? Yani mi hapa nilichanganyikiwa, na kama ni mimi nimezoea. Hey. Kuna pahali unaweza mwanzo huku watu wengi wenye hii miaka 25 kuteremka huku hawawezi, huku hawawezi. Ndio unaona mtu analetwa huku anakemboi ama analetwa huku anasema nirudishe kwa ofisi, manake ni ushago, ni area iko peke yake. Ukiona tu vile inakaa hivi, ni area iko tu peke yake hivyo. Kwa hivyo guys, ndio hivyo. Hiyo ni part moja ya story yangu vile nilikujanga. Watu wananiuliza mbona mbuzi, mbona nini, mbuzi zilikujia hapo? Manake hali kwangu ilikuwa ngumu kukaa ndani. Nikiangalia nyumba yenyewe hakuna kazi mingi, lakini sasa unakaa ndani una hata yani hakuna hata mtu wa kuongea na yeye. Sasa ndio hapo nikikaakaa sasa, mwezi nimemaliza, nikaenda kuletewa simu. Sasa kidogo hivi kidogo hivi nikiwa na huyu shosho wangu, kumbe hapa jirani yangu kwa huyu shosho, huyu ni brother yake, kulikuwa na msichana, kuna msichana hapo Mkenya. Mi niliona kama nimeona Mungu, niliona Mkenya mwenzangu, niliona yani mtu mweusi, nikaona nimeona Mungu kabisa. Mi nilikuwa nafikiri niko huku peke yangu. Sasa hapo ndio tukajuana, akaniambia kumbe hata tumetoka kwa ofisi moja, yeye ni Mkenya. Yaani hapo sasa ndio roho yangu ikatulia, nikakuwa na hope, nikaona hapa pia naweza kukaa. Nikaona yani nilishikwa tu na ile morali ya kufanya kazi, manake nilijua hapa kuna Mkenya mwenzangu. Lakini wakati huo ungefikiria watu hata wakiniua huku, ndio nasikianga watu wanauliwa wanatupwa huko desert, manake hakuna watu, hakuna mtu unamjua huku. Hata mi nikikufa sionekani tena, nikifa sasa huku. Mi nilijiuliza maswali, nilikuwa silali, mi nilikuwa nalala hivi nastuka naitika, nalala nastuka, nalala nastuka. Kwa hivyo guys, subscribe my channel, comment, like. Ehe, nitaendelea kuwapatia story. We ukikuja huku, kuna watu kwa comment wananiambia oh, sijui nataka kukuja na naogopa. Usiogope, zile changamoto utakutana nazo ni kuletwa ushago mahali kama hapa, lakini mi naona ushago kuko sawa kuliko huko town. Town kazi ni mingi, manyumba ni kubwa, na huku watu wanatumianga maji kiasi, yani si rahisi upate mnaoshaosha kila saa kila saa. Kwa hivyo ushago ni kuzuri. Mara ya kwanza itakuwa ngumu kuzoea, lakini ukizoea ni bye guys. Bye, subscribe, like, comment, share. Bye, nawapenda.